Wangu na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi ambayo yanachagua katuni nne na kila moja kuielezea kama ilivyo, kisha kuifanyia uchambuzi katuni hiyo. Kuianza makala haya, MwAnA kWeTu anaikamata katuni moja kubwa iliyochora jamaa mmoja ambaye amevalia nguo nyeupe huku akiwa amenyoosha mkono wake ukiwa umepachikwa kama kamba za bembea, ambapo wapo jamaa kadhaa wanaotambulishwa kama mitume na wachungaji wanabembea. Kwa hakika katuni imechorwa na Saidi wa Mikaeli, na naona sasa Saidi wa Mikaeli anawachora manabii na mitume. Hii inaonyesha namna harakati hizo za kiroho nchini Tanzania zinavyoshika kasi, huku baadhi yao wanaoitwa mitume na manabii wakitabiri hata masuala ya siasa za Tanzania miaka 10 ijayo. Watu tujapiga kura, washindi wameshapatikana kutoka kwa manabii na mitume. MwAnA kWeTu sasa anakutana na katuni ya pili ambayo tena imechorwa na huyu Saidi wa Mikaeli. Huku katuni inaonyesha jamaa mmoja amepewa umbo kubwa, huku sehemu ya chini kunaonekana watu kadhaa wakiwa wamechora chini yake, jamaa hao wakitoka kada kadhaa. Katuni hii wajii wa huyu jamaa aliyechora unaoana na jamaa wa katuni iliyotangulia. MwAnA kWeTu kwa kuitazama katuni hii anakutana na maneno yanayosema kuwa nabii huyu ameagusa maisha ya watu wengi. MwAnA kWeTu anaamini kuwa hapa si bure, pengine hata huyu mchoraji wa katuni ndugu yetu Saidi wa Mikaeli kaishaguswa maisha yake na huyu nabii. MwAnA kWeTu sasa anaishika katuni ya tatu iliyochorwa King Kenya inayoonyesha jamaa wawili wamekalia kitu kama bango lenye maandishi cha, na jamaa mwingine amekalia bango limeandikwa Dema. Hapa hawa jamaa sura zao zinaoana na Mbowe na Lissu. Kikubwa ni kuelekea uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa Chadema Taifa. Hizi ni siasa za Bongoland, siasa za Tanzania. MwAnA kWeTu anaishika katuni inayofuata kwa madaa. Hii ni katuni ya nne ambayo nayo imechorwa na Saidi wa Mikaeli, tena kutoka huyu wa shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili. Hapa huyu jamaa amewachora akina mama wawili wakiwa wamesimama kando ya kapeti nyekundu. Mama mmoja kavaa hijabu na mwingine kichwa wazi. Huyu aliyevaa hijabu ameshabiana na rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu mama mwingine alikuwa mgombea wa urais wa Marekani kupitia chama cha Democratic, na mama huyu akaangushwa akapigwa mweleka. Makamu wa rais wa taifa hilo pia. Lakini mama huyu alipigwa mweleka katika uchaguzi wa Marekani uliofanyika mwaka jana, mwaka wa 2024.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Katuni kama ilivyo inambeba MwAnA kWeTu mzega mzega hadi kumpeleka katika visa viwili, na cha kwanza ni hiki. Mwaka 1991 na mwaka 1993 MwAnA kWeTu alikuwa anasoma Tambaza majira ya saa 4 ya kila siku, na wenzake walikuwa wanakwenda kula miogo mtaa wa Mindu. Siku moja wakiwa na muuza miogo alipita marehemu Sheikh Ahmed bin Kasim. Kwa kuwa alikuwa anafahamika sana huyu muuza miogo, Sheikh Kasim akafika walipo vijana wa Tambaza wanakula miogo, akawasalimu, jamani, asalamu alaikum. MwAnA kWeTu yani Adanabius Makwega pamoja na Joseph Anton, huyu alikuwa ni Mwarabu Mkristo, wakajibu alaikum salam. Sheikh Ahmed bin Kasim ambaye alikuwa sheikh kidogo mwenye maneno makali makali akauliza, jamani, mbona mnakula wakati wa Ramadhani? Akina MwAnA kWeTu wakajibu kuwa sisi Wakristo. Marehemu Kasim akafika katika benchi kisha akakaa akasema, jamani, dini yetu sisi Waislamu nzuri. Mtu akiwa na dhambi, Waislamu wanayo raba ya kufuta dhambi, wanakwenda hija huko Meka. Sheikh Kasim bin Jumaa alikuwa maarufu sana kutokana na mihadhara na maneno yake makali makali majukwani. MwAnA kWeTu akamwambia, hata sisi Wakristo mbona tunacho kifutio cha kufuta dhambi zetu? Sina shuka tu hapa mpaka St. Joseph tena kwa mguu, wala situmii pesa yoyote. Namtafuta padri ananiungamisha dhambi zangu zote, zinaishia hapo hapo. Tulipomaliza kula miogo hiyo, MwAnA kWeTu na Joseph Anton tukarudi shuleni kuendelea na masomo.
Still Snoop Dogg and D.R.E., D.R.E.,
Guess who's back?
Still. You still doing that shit, Andre?
Oh, for sure.
Yeah.
Check me out. It's still Dre Day, AK. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. 'Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How? My last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say raps changed. They wanna know how I feel about it.
If you ain't up on things.
Dr. Dre is the name, I'm ahead of my game. Still puffing my leaf, still with the beats. Still not loving police. Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still got love for the streets, reppin' 213. Still the beats bang, still doing my thing. Since I left, ain't too much change.
I'm representing for them gangsters all across the world.
Still,
Hitting them corners and them lolos, girl.
still taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DRE.
I'm representing for them gangsters all across the world.
Still,
Hitting them corners and them lolos, girl.
still taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DR. Since the last time you heard from me, I lost some friends. Well, hell, me and Snoop, we dipping again. Kept my ear to the streets. Signed Eminem. He's triple platinum, doing 50 a week. Still, I stay close to the heat. And even when I was close to defeat, I rose to my feet. My life's like a sound.
For the second time in 8 years, a woman ran for president and lost to the same man. Despite strong support among women of color, Vice President Kamala Harris lost ground with nearly every other demographic group compared to Joe Biden in 2020. A number of factors separate Hillary Clinton's run from Harris's, and a number of factors went into Donald Trump's win. But once again, the question is being asked, is America ready for a woman in the White House? Errin Haines is editor-at-large for the 19th News, and Kelly Dittmar is with the Center for American Women and Politics at Rutgers University. Welcome to you both. And Errin, I'll start with you. There's a number of factors at play here the economy, appropriated campaign administration with the incumbent.
Kisa cha pili, MwAnA kWeTu alikumbuka mjadala huu huko Marekani baada ya uchaguzi kukamilika mwaka huo wa 2024.
But what do you take away from what we saw with voters in terms of gender there was a woman at the top of the Democratic I wrote about how this election, how elections are not just about tribal really about who we are as a country.
Kwa mara ya pili katika kipindi cha miaka 8, mwanamke mmoja aligombea urais na kushindwa na mwanaume huyo huyo licha ya uungwaji mkono mkubwa miongoni mwa wanawake wa rangi mbalimbali. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alipoteza mwelekeo wa takriban kundi lolote la idadi ya watu ikilinganishwa na Joe Biden mwaka wa 2020.
And what we know about America, that America is still ready to elect a woman to our country.
Sababu kadhaa zinatenganisha mbio za Hillary Clinton na za Harris, na mambo kadhaa yalichangia ushindi wa Donald Trump.
The issue of gender not necessarily something that Vice President Kamala Harris emphasized, but it was absolutely over this race.
Lakini kwa mara nyingine swali linaulizwa, je, Marekani na dunia haiko tayari kwa mwanamke kuingia Ikulu?
And when we think about, American voters really prioritizing the economy, immigration,
Maybe not seeing a woman as the person that embodied the characteristics of strength or power around those issues. I think that this was absolutely an election that was gendered. We definitely saw former President Trump coming back into the White House on a message of his particular brand of masculinity. I think that we cannot have a conversation about this election without having a conversation about the role, the ongoing role of gender in our politics, and continuing to ask the question, what is it going to take for a woman, for this country to ever elect a woman president?
Kelly, pick up on that point that Erin made that Trump's campaign really geared to appeal towards men.
Hilo ni swali linaloulizwa na Erin Hinds, mhariri mkuu wa The Nine News, na Kerry Dittmar wa kituo cha wanawake cha siasa wa Marekani katika chuo kikuu cha Rutgers.
He did very well with them. He won some 54% of the male vote. But it was one group in particular, white women.
MwAnA kweTu anakuletea mjadala huu kama ulivyo, huku ukizingatia kuwa Tanzania mwaka wa 2025 kuna kila dalili kuwa CCM inamsimamisha Dr.
It was the single largest voting bloc, some 40% of the electorate. Helped propel him to victory, but 53% of white women voted for him.
Samia Suluhu Hassan kwa kushika bendera ya CCM kugombea urais wa Tanzania, ambaye aliingia madarakani
What did you see in that? What fueled
We need to kind of shift away from the question of, is America ready for a woman?
kwa mujibu wa katiba baada ya kifo cha Dr. John Magufuli Machi 2021.
I think the majority of women voted, or majority of voters voted for a woman in 2016.
Kuna mambo kadhaa yanayohusika. Tunajua uchumi, kampeni inayopunguzwa, kukatishwa tamaa na aliye madarakani, lakini unabaini nini kutokana na kile tulichoona kwa wapiga kura kuhusu jinsia ilivyotelekezwa jukumu lake, kwamba kulikuwa na mwanamke juu ya tiketi ya chama cha Democratic?
But to really understand both white women's voting behavior and voting behavior across the board, is to look at what are the racism and sexism in our electorate that is allowing us to continually vote for somebody who's proven that he is misogynist in both his own personal behavior, but also in his policy priorities, has tapped into racial resentment in our communities, and that these things aren't disqualifying.
Erin Hinds ambaye ni mhariri wa habari wa Nine News anaendelea kuongoza mjadala huo. Niliandika kuhusu jinsia na uchaguzi huu, jinsi uchaguzi hauhusudu tu mgombea, lakini hasa kuhusu sisi ni nani kama nchi.
And for white women in particular, we've seen time and again it's not disqualifying enough, in part because they have a racial privilege that is being protected by this brand of politics.
Tena tunajua nini kuhusu sisi kama nchi mwaka huu, kwamba Marekani bado haijawa tayari kumchagua mwanamke kuongoza nchi yetu. Suala la jinsia ni lazima liwe jambo ambalo makamu wa rais Kamala Harris alikuwa anasisitiza, lakini lilikuwa linajikita kwenye mbio hizo, na unapofikia juu ya wapiga kura wa Marekani wanatanguliza uchumi, uhamiaji, labda kutomuona mwanamke kama mtu
And we're going to have to grapple with that, I think, continually to get to a point not only where we can elect a woman, but where we can elect candidates who are trying to move us forward when it comes to racial and ethnic inclusion, gender progress, and gender equity.
Erin, I know you've reported on this and written on this extensively.
anayejumuisha sifa za nguvu. Nadhani huo ulikuwa uchaguzi ambao ulikuwa na mtazamo wa kijinsia.
It was the second time there's been a woman at the top of the ticket, the first time there's been a black woman at the top of the ticket.
Hakika tulimuona rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye ameshinda akirudi katika ikulu ya White House kwa ujumbe wa chapa yake maalum ya ujana dume.
What role did you see that both racism and sexism that we know are still very real and in many corners of America played in this?
Nadhani hatuwezi kuwa na mazungumzo kuhusu uchaguzi huu bila ya kuwa na mazungumzo kuhusu jukumu linaloendelea la jinsia katika siasa zetu na kuendelea kuuliza swali, nini kifanyike kwa mwanamke hadi aweze kuchaguliwa kuwa rais?
I think they definitely played a role, but I do want to talk about the 19 black women showed up to vote for Vice President Kamala Harris, how excited and they were about her unprecedented campaign, how hard that they worked to try to get her elected.
Amna Nawaz anazingatia hoja hiyo kuhusu kampeni ya Trump, ambapo kwa hakika ililenga kuwavutia wanaume na alifanya nao vizuri sana.
I mean, Black women have long been regarded as the backbone of the Democratic Party. And so to see somebody who shared their lived experience at the top of the ticket felt for a lot of the Black women that I talked to, a lot of the voters, a lot of the organizers, a lot of the long time kind of political folks that have been around in the Democratic Party, to see that for them really represented kind of a return on their investment.
Alipata asilimia 54 ya kura za wanaume, lakini ilikuwa kundi moja hasa, wanawake wa kizungu ambao ndio kambi kubwa zaidi ya wapiga kura katika asilimia 40 ya wapiga kura ambao walimsaidia kumpa ushindi. Baadhi ya asilimia 53 ya wanawake weupe walimpigia kura Donald Trump.
I mean, their investment being voted loyalty over so many years to the Democratic Party.
Umeona nini katika hilo? Je, nini kilichochea kura hiyo?
And so circling back on a lot of those same Black women, where they are right now, they are feeling abandoned by a party that they have supported so heavily and so loyally for so long, and really wondering what it is, about Black women that other groups somehow are not necessarily able to do.
Kerry Dittmar kutoka kituo cha wanawake cha siasa za Marekani, chuo kikuu cha Rutgers, anasema kuwa tunahitaji kuhama kutoka kwa swali hilo la je, Marekani iko tayari kwa mwanamke kuwa rais? Ninamaanisha wanawake wengi walipiga kura au wengi wa wapiga kura walimpigia kura mwanamke mnamo mwaka wa 2016. Lakini kuelekea kwa kweli, tabia ya upigaji kura wa wanawake weupe na tabia ya upigaji kura kwa ujumla ni kuangalia ubaguzi gani wa rangi na wa kijinsia katika wapiga kura wetu ambao unaturuhusu kuendelea kumpigia kura mtu ambaye amethibitishwa kuwa yeye ni potofu katika tabia zake za kibinafsi, lakini pia katika vipaumbele vyake vya sera.
And white women in particular, because, I think that we saw when Vice President Harris became the candidate for the Democratic presidential nomination, there were some white women who publicly kind of reckoned with 2016. White women did not in the majority support Hillary Clinton then, somebody who shared their experience, and were willing that they were going to make a different choice this time around and stand with Black women and other Democrats and voted for Kamala Harris, but that did not end up being the case.
Ameingia katika chuki za rangi ndani ya jamii zetu, na kwamba mambo haya si ya kustahiki. Kwa wanawake wa kizungu haswa tumeona mara kwa mara sio kustahiki kwa kutosha kwa sehemu, kwa sababu wana upendeleo wa rangi ambao unalindwa na aina hii ya siasa.
And you have to ask, how much of that, I mean, we know the history of white women and what they have chosen to do in separation since they first got in the 1920s, and frankly, events of so many Black women also being shoulder to shoulder with them, but were then thrown under the bus when the 19th Amendment was passed more than a century ago.
Itabidi tubadilike, na nadhani daima kufikia hatua hii si kwa tu ambao tunaweza kumchagua mwanamke, lakini ambao tunaweza kuchagua wagombea ambao wanajaribu kutusogeza mbele. Linapokuja suala la rangi na kabila, ushirikishwaji, maendeleo ya jinsia na usawa wa kijinsia ni muhimu. Amna Nawaz anajibu akisema, najua umeripoti juu ya hilo na kuandika juu ya hili na kwa upana.
I think that history absolutely this election, so many Black women, when it came down to, white women choosing between their race and their gender, I think that we see how that played out.
Hii ni mara ya pili kwa mwanamke kuwa juu ya tiketi, lakini kwa mara ya kwanza tu kumekuwa na mwanamke mweusi juu ya tiketi hii. Je, ni jukumu gani ulilonalo kwamba ubaguzi wa rangi na kijinsia ambao tunaojua bado ni nguvu za kweli zinauisha Marekani katika uchaguzi huu? Erin Hinds alisema kuwa wapiga kura walitimiza wajibu wao Asilimia 92 ya wanawake weusi walijitokeza kumpigia kura makamu wa rais Kamala Harris. Jinsi walivyokuwa na furaha na nguvu kuhusu kampeni yake ambapo haijawahi kutokea, jinsi walivyofanya bidii kujaribu kumfanya achaguliwe. Ninamaanisha wanawake weusi kwa muda mrefu wamezingatiwa kama uti wa mgongo wa chama cha Democratic. Kwa hivyo kuona mtu ambaye alishiriki uzoefu wao moja kwa moja juu ya tiketi hii, alihisi kwa wanawake wengi weusi ambao alizungumza nao, wapiga kura wengi, waandaaji wengi, aina nyingi ya watu wa muda mrefu wa kisiasa ambao wamekuwa karibu katika chama cha Democratic. Naona kwamba kwa ukweli waliwakilisha aina ya faida kwenye uwekezaji wao, ninamaanisha uwekezaji wao ukiwa uaminifu wao wa kupiga kura kwa miaka mingi kwa chama cha Joe Biden. Kwa hiyo kuzingatia nyuma ya wanawake hao hao weusi waliopo sasa hivi ni kwamba wanahisi wameachwa na chama ambacho wamekiunga mkono kwa dhati na kwa uaminifu kwa muda mrefu, na wanashangaa sana ni nini kuhusu wanawake weusi, na kwamba makundi mengine kwa namna fulani si lazima kuwa na uwezo wa kusimama kama mwanamke mweusi, kwa sababu nadhani tuliona makamu wa rais Harris alipokuwa mgombeaji wa uteuzi wa rais wa chama chake, kulikuwa na wanawake weupe ambao walikuwa wamehesabiwa hadharani tangu mwaka 2016. Wanawake weusi hawakumuunga mkono Hillary Clinton wakati huo, mtu ambaye alishiriki uzoefu wao wa maisha na kujiuliza ikiwa watafanya chaguo tofauti wakati huo na kusimamisha pamoja na wanawake weusi kumpigia kura Kamala Harris. Lakini hiyo haikuishia kuwa hivyo. Lakini niulize, ni kiasi gani walifanya hivyo? Ninamaanisha tunajua historia ya wanawake weupe na kila walichochagua kufanya na kura za haki walipopata walipata kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1920, na kwa kweli kwa gharama ya wanawake weusi ambao pia walisimama bega kwa bega nao walitupwa chini ya basi wakati marekebisho ya 19 yalipopitishwa zaidi ya karne moja iliyopita. Nadhani historia hiyo inaelekea kwenye uchaguzi huu wa wanawake wengine weusi. Ilipofika wanawake weupe kuchagua kati ya rangi na jinsia zao, nadhani tunaona jinsi hiyo ilivyokuwa. Amina Nawezi kwake anaamini kuwa inafaa kutazama miaka 50 iliyopita kuwa Marekani ndiyo usawa wa jinsia umepata maendeleo mengi, sivyo? Lakini ukweli bado ni ukweli, wanawake bado wanalipwa baadhi ya senti 80 kwa dola ikilinganishwa na wanaume. Wanawake ni chini ya asilimia 12 ya majukumu yote. Wanawake ni nusu ya idadi ya watu wa Marekani, wanaunda tu chini ya theluthi moja ya Congress. Je, ni kusitasita unaoona au kutoweza? Kwa kiasi kikubwa miongoni mwa watu wa ujumla kuwaona wanawake kama viongozi. Kelly Dittman anakubaliana kuwa wamepiga hatua na nadhani ni kidogo za zote mbili, lakini pia ni baadhi ya upinzani. Amina Naweze anasema Susan Faludi aliandika kitabu kilichoitwa Backlash ambacho tunaweza kugusa tena na kuangalia katika uchaguzi huu na jinsi Donald Trump alivyoendesha kampeni yake, ambapo kwa sasa kweli ilikuwa ikichukua maendeleo ambayo umeendeleza na kukumbusha kikubwa kikundi kidogo cha wapiga kura.
To select in the U.S. Gender made a lot of progress, but the facts are still facts. Women are still paid 84 cents on the dollar compared to men. Women make up less than 12% of C-suite roles. Women are half the population. They only make up less than a third of Congress. Is it reluctance that you see, or willingness largely among the general population to see women as leaders?
Inatisha kwa namna fulani, na hiyo ni kweli kwenye mstari wa mbio yetu. Tangu siku ambapo Donald Trump alianza kufanya kampeni, aliingia katika siasa za malalamiko ya wanaume weupe akisema, kwa mfano, jamii inakuwa laini na ya kike.
I think, as you know, they've made progress. I think it's a little bit of both, but it's also some backlash. Susan Faludi wrote a book called Backlash that we can tap into again and look at in this election and in how Donald Trump waged his campaign, which was in fact taking that progress that he's pointing to and reminding a subset of voters that this is somehow threatening, right?
Hilo ndilo jambo ambalo wafuasi wake wana uwezekano mkubwa wa kuamini kulingana na data za taasisi za utafiti wa dini ya umma, au wanaume wanaadhibiwa kwa sababu tu ya kuwa wanaume. Jinsia ni aina mbili na hatupaswi kusonga mbele zaidi ya hapo.
And that's true along lines of racism.
Kwa hiyo tuliona kwamba katika hilo katika kampeni za Donald Trump, na kwa hivyo wakati tunaona mafanikio haya, tunapaswa kukumbuka kuwa maendeleo hayaepukiki.
Since the day Donald Trump began campaigning, he tapped into white male grievance politics, saying, for example, society is becoming too soft and feminine.
Inachukulika juhudi ya kiasi kutoka kwa kila mtu, ikiwa ni pamoja na vikundi kama wanawake weupe, kuwarudisha nyuma wale wanaosema kuwa maendeleo haya kwa namna fulani ni mabaya na yanatishia jamii zao.
That's something his supporters are more likely to believe, based on public religion research institute data. Or men are being punished just for being men. Gender is a binary and it should be beyond that. So we saw that in the anti-trans rhetoric throughout the campaign for Donald Trump and other Republicans down the ballot. And so while we see these gains, we have to remember that progress is not inevitable. It takes the effort and momentum from everybody, including groups like white women, to push back against those who are saying that this progress is somehow bad and threatening to their own communities.
And it's breaking my heart in two, because I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl.
About everywhere. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Hayo yote ni ya huko Marekani. Swali la kujiuliza, je, mwaka wa 2025 Tanzania inaweza kuvuka kizingiti walichoshindwa kuvuka wa Marekani kwa miaka kadhaa sasa? Au mazingira ya siasa za Marekani na siasa za Tanzania ni tofauti? Kwa hakika jibu lake ni hili: mazingira ya siasa za Tanzania ni tofauti kabisa na mazingira ya siasa za Marekani, tangu kupata wagombea, uimara wa vyama vinavyoshindana, ukiwanisha na chama cha kisiasa kikubwa na vyama pinzani, kura zinapopigwa, uhesabuji wa kura na namna ya kutangaza matokeo. MwAnA kWeTu anaamini Watanzania wasingaliweza kuvuka kizingiti cha Marekani kama kungekuwa na kuoana kwa mambo hayo saba. Kwa hoja hizo, Watanzania wanaweza kuvuka kizingiti cha Marekani kabisa, maana ikiisha ngondo, wale Wakristo ndugu zake MwAnA kWeTu watamtafuta padri, watajongea katika mimbari na kuungamishwa ili watubu, na wale wa Meka na Medina watafunga safari hiyo, iwe wazi au kwa siri, kwenda kufuta dhambi, kama ile simulizi ya marehemu Sheikh Ahmed bin Kasim, simulizi ile ya Joseph Anton na simulizi ile ya Adeladius Makwega katika kibanda cha kuuza miogo wakati ule walipokuwa wanafunzi wa Tambaza. Wakajibu alaikum salam. Sheikh akauliza, jamani, mbona mnakula wakati wa Ramadhan? Akajibu kuwa sisi Wakristo. Wakajibu kuwa sisi Wakristo. Marehemu Kasim akakaa katika benchi, kisha akawa anasema dini yetu nzuri, kuwa mtu akiwa na dhambi, Waislamu wanayo raba ya kufuta dhambi, wanakwenda hija Meka. Sheikh Kasim bin Jumaa alikuwa maarufu mno kutokana na mihadhara na maneno yake makali makali. MwAnA kWeTu akamwambia, hata sisi Wakristo mbona tunacho kifutio cha dhambi? Na kwenda tu St. Joseph na mtafuta padri, ananiungamisha dhambi zangu zote zinaisha. Tulipomaliza kula miogo hiyo, MwAnA kWeTu ambaye ni Adeladius Makwega, Joseph Anton, tukarudi shuleni kuendelea na masomo.
Upo? Basi hadi hapo ndio na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka makala haya yalikuwa na katuni nne, katuni mbili za yule nabii kama zilivyochorwa na Saidi wa Mikaeli, ambaye Saidi wa Mikaeli mwenyewe anafahamu inakuwaje alimchora huyu mchungaji. Katuni ya tatu ni ile ya Chadema, ambapo Mbowe na Lissu wameigawa Chadema, huyu ana cha na yule ana dema, vipande viwili viwili. Na katuni ya mwisho ni ya Rais Samia Suluhu Hassan na Kamala Harris ambaye aliwahi kufika Tanzania, ambapo amepigwa mwirika katika uchaguzi ule wa Marekani wa mwaka wa 2024.
Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely.
Yo, this one here goes out to all my players out there, man, you know, that got that one good girl, dog, that's always been there, man, like, through all the bullshit.
Kumbuka tu Watanzania wanaweza kuvuka kizingiti cha Marekani. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
The girl always beside you leave. Yeah. I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could've sworn I was dreaming, for her I was fiending, so I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go bad. 'Cause ever since my girl left me, my whole life came crashing and I'm so, so lonely. Mr. Lonely, I have nobody to call my own girl. So lonely, Mr. Lonely, I have nobody to call my own girl. Can't believe I had a girl like you and I just let you walk right out of my life. After all I put you through, you still stuck around and stayed by my side. What really hurt me is I broke your heart, baby. You were a good girl and I had no right. I really wanna make things right, 'cause without you in my life, girl, I'm so, so lonely. Mr. Lonely, I have nobody to call my own girl. So lonely, Mr. Lonely, I have nobody to call my own baby. Been all over the world, ain't never met a girl that could take the things that you've been through. Never thought the day would come where you would get up and run and I would be out chasing you. 'Cause ain't nowhere in the globe I'd rather be. Ain't no one in the globe I'd rather see than the girl of my dreams that made me be so happy, but now so lonely. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own, no. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own girl. Never thought that I'd be alone. I didn't think you'd be gone this long. I just want you to call my phone. So stop playing, girl, and come on home. Baby